Swali la pili, fafanua sifa za wahusika wafuatao kama zinavyojitokeza katika hadithi hii. Tunaenda sifa za Luka. Kwa hivyo tuanze sifa za Luka, tuambie sifa za Luka
Ni mwongo.
ni tuambie zote.
Mwongo.
Ni mwongo kwa nini?
Ahadi zote alizoahidi raia zilikuwa za uongo. Mwenye mapuuza. Hajali hali duni ya maisha ya raia. Mwenye majuto.
Mwenye majuto.
Lilia anasema aliona chozi mgala mweupe likitiririka kutoka jicho lake la kushoto. Ni laghai. Ulaghai ndio ulikuwa ibada kubwa ya Gavana Luka. Mwenye bidii. Aligharamia masomo kwa kazi ndogondogo wakati wa mwisho wa juma la likizo. Ni katili. Alimpiga Lilia teke tumboni isiweze kujinyoosha kwa siku mbili kwa maumivu makali. Ni mwimbaji. Aliimba kwa sauti yenye ladha na maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni. Ni mzinzi. Anaandamana na wanawake wengine baada ya kuwa gavana licha ya kuwa na mke. Mwenye taasubi ya kiume. Alimpiga Lilia kwa kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Ni mwenye ushawishi. Alikuwa na ushawishi mkubwa hata milango ya ikulu ilimfungukia.
Vizuri. Sifa za Lilia. Grace.
Ni mkamilifu. Alilala juu ya kochi saa 4 ili Luka ajisikie hata kabla ya kubisha mlango awe tayari kutoka. Ni mcha Mungu. Alisubiri mlowo huku akisali. Ni mkarimu. Alimsongea Luka kuketi. Ni mwenye huruma. Alimweleza babake kuwa kijana Luka hakuwa na kazi. Ni mchunguzi. Tunaelezwa kuwa jicho lake halikosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi pia. Mwenye msimamo thabiti. Alimsumbua babake hadi akamsaidia Luka. Ni mnyanyapaa. Tunaelezwa Lilia alijinyamazia tu kama mke mtiifu. Mwenye bidii. Ni meneja wa benki moja nchini. Ni mtiifu. Alikuwa mtiifu wa mambo yote aliyoambiwa na Luka. Ni mwenye busara. Alipoenda afisini mwa polisi hakuripoti kitu chochote kwa sababu Luka alijulikana na pia yeye alijulikana kuwa bibi ya gavana.
Vizuri. Hapa tuambie sifa za Pastor Lee Imani. Ni babake Lilia.
Mwenye hekima, hakuamini kijana Luka japo hakuwa mheshimu. Ni mkweli, miaka 3 imepita tangu kifo cha mkewe. Ni mwenye majuto, alijutia kwa nini yeye mkewe walichelewa kumpata mtoto mwingine kwa sababu sasa Lilia angekuwa mwenye nyumba. Ni mkarimu, anampa Luka tunda lake. Ni mtanabari, tunaelewa methali yale iliyompita dhidi ya uzuri wa Luka. Ni mwenye mapenzi ya dhati, alimpenda sana bintiye Lilia hivi kwamba anaridhia yote anayomwambia.
Vizuri.